Daima mapendo.
Daima. Nakushukuru sana baba.
Karibu.
Na kwa ile jamaa yangu kule alichosema kwamba vijana hawana ajira ndo maana wanafanya vitu fulani. No, hiyo nakataa mimi. Mtu anafanya kile kitu au kitendo fulani kwa kuwa amejithubutu yeye mwenyewe kufanya hicho kitu. Ukisema kwamba mwaka huu ningependelea nifanye kitu fulani, hata kama vile hutaweza kufikia huko, utaweza kufikia mahali fulani. Naangaliaga sana njia ya msalaba. Kuja kwa Yesu alikuja kufanyaje? Kutuokoa, si ndio? Lakini safari yake kutoka pale alipohukumiwa mpaka pale alipouawa, sijui kama Kiswahili ni sawa, alidondoka mara ngapi? Lakini hakuna hata mara moja alibaki pale chini. Alifanyaje? Anadondoka, ananyanyuka na anafanyaje? Anaendelea na safari yake. Kama mwana wa Mungu alidondoka, si ndio? Wewe ni nani usidondoke? Wewe ni nani? Lakini haimaanishi kwamba ukidondoka ndio umeisha. Ukidondoka kweli, jitafakari mara ya kwanza, nyanyuka, tembea na kuhakikisha utadondoka mara ya pili, hata hivyo hivyo mara ya tatu. Hicho cha kwanza. Cha pili, Yesu aliwapenda watu, lakini wale wale aliowapenda, wale wale walitoa ushuhuda kumuawa, si ndio? Wewe umewapenda wangapi? Wengi, si ndio? Wangapi ambao wamekujali? Wangapi? Yesu aliwapenda watu, yeye mwenyewe akakataa kuwahukumu, si ndio? Yeye hakuhukumiwa. Utakataa kukuhukumu, lakini nakwambia na kuhakikisha utahukumiwa. Mara nyingi nasemaga yule ambaye hakupenda kusemwa au kuhukumiwa hakuzaliwa. Kwa kuwa hata yule ambaye alijengwa ndani, sijui kwa Kiswahili, was created inside the mother's stomach. Aliumbwa ndani ya mamake, akatoka akiwa tayari ameshafariki, mpaka leo hii anasemwa mtoto wetu aliumbwa lakini hakutoka mpaka leo hii. Wewe ambaye una miaka zaidi ya 15 unafikiri wewe hutasemwa? Unafikiri wewe hutahukumiwa? Sasa ukihukumiwa ndo unachukua kusema kwamba basi mimi nimehukumiwa, so I give up. No. Kazi yetu, safari yetu ya kibinadamu, hayo mambo yote yapo. Kuna watu watakuuawa, watakukata kichwa, watakukata miguu, na sasa zaidi wale ambao ulikuwa unakaa nao watakukata miguu. Je, ukikatwa miguu lengo lako limeshaisha? Kwetu mimi ni mzao wa Uganda. Kwetu tunasemaga kwamba atakutema mutwe tasobola kubuza magezi go. Inamaanisha yule ambaye atakukata kichwa hawezi kukupotezea akili yako. Wewe tu unaweza ukajipotezea akili yako. Kwa hiyo mara nyingi nawaambiaga watu, chagua kile kitu ambacho unajua unaweza kukifanya, hata kama kwa muda huo unajiona kwamba una uwezo. Uwezo unao, bado hujaugundua ndani mwako. Tembea step ya kwanza, step ya pili. Hakuna mtoto anayeanza na kukimbia. Kila mtoto anaanza na kutembea, step moja, anadondoka, ananyanyuka.
Na sisi tupo hivi. Jamani, tuchukue mzigo yetu tufanyeje? Tutembee. Yesu hakusema kwamba achana na msalaba wako uje unifuate. Alikwambia chukua msalaba wako ubebe ufanyeje? Father hapa ametuambia kitu fulani, kuwa na malengo yako katika maisha yako. Chukua hayo malengo yako kama msalaba wako, tembea na msalaba wako. Ajira kama hawakupi, fikiria, anza kitu fulani. Wengine tunaogopa, nikianza hiki sasa wenzangu, hasa sana wadada, wana hizi kucha zinaitwa kucha. Yaani unaona kuweka kucha zako kwenye maji zinaharibika. Samani, wewe umebaki, sisi tutaendelea. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.